Mambo vipi mtazamaji, karibu kwenye Kapu la Michezo, wiki nyingine tena ama juma jingine tena tunalianza hivi kama ilivyo ada na kawaida. Leo mwanafunzi karudi skuli, karudi nyumbani. Mimi ni Winga Machachari na Hatari Sakamanti, nipo sambamba hapa na wachambuzi wawili na mtangazaji mwenzangu pia tupo hapa.
Wachambuzi wawili
Kabina wachambuzi wawili.
kivipi yani?
Moja ya sifa ya jirani yako ni mchambuzi wa soka, ingawa hapa tunamuitia kwa package maalum.
Na analijua kabumbu vizuri tu.
Sasa unajua ukifanya kitu sio pahala pake
Ndio
Ndio.
inakuwa uchafu.
hapa tunazungumzia uchumi, biashara, maafya.
Hapana.
Kama ni michezo, huyu ni mchambuzi wa michezo.
MB Daktari ni mchambuzi wa michezo,
Ndio.
Ndio.
lakini hapa amekuja kwa scenario tofauti.
Na miongoni mwa hicho kitu, kutokana na ujuaji mzuri wa haya mashindano, atasimama kama ni mchambuzi kwenye michuano ya Mle Cup.
Yaani sija kufahamu. Nafikiri ajibu mwenyewe bora. Nisimjibie.
Ajibu mwenyewe. Sasa muulize tu swali na swali.
Abdo,
Naam.
alafu nijibu kwanza ile swali, baadaye nitakuja na swali jingine la nyongeza.
Nadhani kila mtu yuko sahihi na kila mtu ana usahihi kwa upande wake, kwa sababu mawazo ya mtu kila siku lazima yaheshimiwe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Yeah.
Kwako wewe pia na kwa mwenzako nyote mpo sahihi. Sasa kwenye uchambuzi nakaa
Hapana, mimi najua umebalance. Ili mambo yawe sawa, tuendelee na Kapu la Michezo. Okay, tuache hivyo hivyo. Mtazamaji, kama nilivyokuambia, nipo na wachambuzi wawili, nairejea tena hiyo kauli. Nipo na kocha Mukwena Abdul Jalili Mohamed pamoja na mwenzangu hapa
Mimi kwanza sio mchambuzi.
Abdubakar
Abdo. Unajua Abdo, nilikuwa nalitafuta hili jina la Abdo, umezoea mdomo, umezoea MB Daktari.
Ndio maana sasa kakimbilia kwenye uchambuzi wawili.
Nipo na Abdo Bakari, lakini nipo na Sports Lady kwenye kazi
mwenye kazi maalumu, mwenye kazi maalum iloleta hapa.
mwenye kesi maalumu.
maalum. Nipo na Sports Lady Wasila, umetukimbia ila
Naam. Sijawakimbia. Nipo.
Nilipata habari kwamba umepata holiday ukaenda Kenya.
yana ukweli ndani yake.
Hayo hayana ukweli.
Okay.
Ni watu wamevumisha, tunajua kile kinachovumishwa.
Na
Mbona hapa hapa tuna
Sema kuna picha moja uliposti nikataka kuthibitisha kwamba upo Kenya.
ndio.
Sio fukwe ya Mombasa ile.
Picha gani tena hiyo? Sikumbuki, sijui.
Uliposti wewe katika nini?
Hamna hicho kitu.
Alzam Mawio, 1 2 3 1 2 3, mic test. Ehe, tuko vizuri. Halo, uhakika Yamle Yamle season 5, weka tuweke. Halo, halo, halo.
Yes, tumerudi tena kwenye Kapu la Michezo na sasa tuyangaze yaliyomo yamo kwenye kapu. MB Daktari, story kubwa ni hatua ya robo finali ambapo muda mfupi ujao tutaungana na wenzetu kule ambao wao wanachezesha vile vigurudumu, ile draw yenyewe, kwenda kufahamu je, B5 na nani, Mboriborini na nani, Mazombi na nani na wengine wengi ambao timu zote hizo 8 zinaunda hatua hiyo ya robo finali.
Draw.
Kiujumla robo finali, tuanzie kwako. Mikiki mikiki ilikuwaje mpaka tukawapata hawa ambao wapo?
16 bora tulianza nadhani tarehe 3 ya Alhamis Agosti na tulimaliza siku ya jana rasmi kabisa tarehe 6 Agosti mwaka 2023.
Ndio. Ndio.
Na mechi za mwisho kabisa ilikuwa ni Nyamanzi dhidi ya Mtopepo City na vile vile Zanzibar University ZU walikuwa wanacheza na Bandari kutoka pale Mwanda. Kwa hiyo tukakamilisha timu 8 ambazo leo rasmi muda mfupi kutoka sasa wanachotashuhudia kwamba mtaa wao unacheza na nane.
Ndio.
Nadhani kwa uhalisia tu, kwa tathmini ndogo, tangu mashindano yalipoanza, Isaka Manti, Abdul Jalil pamoja na Wasila, takriban magoli 294 mpaka sasa yametikiswa.
Ndio.
Nadhani ndio
Magoli
Na 94.
294. Yes, na ukijaribu kuangalia katika msimu pekee ambao ndio umefungwa magoli mengi zaidi msimu huu, na katika hatua 16 tu magoli 43 yamefungwa.
Ni huu.
Hii 16 ambayo tumemaliza hapo
Magoli
Magoli 43.
46
40.
16.
43 ya 43.
unajua tumbie
43.
Yeah.
umenishangaza.
Yeah.
Magoli 200
294.
Yaani kila mmoja unajiuliza watu wamekuja na kasi gani?
Yes. Kwa sababu ni viwanja viwili na timu ilikuwa ni 32,
Ndio.
2.
Ndio.
na katika kipindi ambacho timu zimefunga magoli mengi zaidi, na hata kujaribu kuangalia timu ambayo inaongoza katika michezo minne imefunga magoli 16 ambayo ni Nyamanzi City,
Manzi
Nyamaza.
inafuatwa na Magari ya Mchanga na magoli 11. Kwa kujaribu kuangalia wanaume walipambana kweli, lakini katika hayo magoli ambayo yalifungwa ukiachana strikers ambao wanaongoza wawili, ukijaribu kuangalia kuna Ali Haji Hassan ambaye ana magoli 7, mchezo wa kwanza alifunga Luxury goli 2, mchezo wa pili akafunga Anfield goli 1, na jana akatupia goli 4 peke yake.
anaitwa usajili huo.
Anaitwa Ali Hassan. Yes kabisa, Ali Haji Hassan anatokea pale Nyamanzi. Lakini Mukrim Shavi naye pia yupo nafasi ya pili kwa na magoli 5. Kuna wachezaji wawili wa B5 na wana magoli 5 vile vile.
Okay.
Kwa kujaribu kuangalia kwa mlolongo huo tunasema magoli yamefungwa mengi, lakini hat-trick 7 mpaka sasa.
Hat-trick 7.
7 mpaka sasa. Goli hat-trick ya kwanza imefungwa na Nasir Bofo wa Magari ya Mchanga.
Okay.
Kwa kujaribu kuangalia kwamba magoli 298 kwa viwanja viwili, maana yake wanaume walikuwa wanapambana kweli, si masahara.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na ingawa hakuna, nadhani mtu wa mwisho magoli 4 ambaye ni Ali Haji Hassan ambaye jana alifunga magoli 4, na kuna mmoja
Hakuna mtu aliyofunga magoli 5. Nani? Abubakar Kabela.
Ndio.
Kabela Kano nadhani alifunga, hajafikisha sababu hata kwenye hat-trick hayupo.
Okay.
Hapa kumbukumbu iko sawa hiyo.
Yeah. Kabela, yeah, kabisa. Kabisa. Kwa sababu hizo katika hat-trick maana yake kuna Bofu, kuna kijana mmoja alikuwa anachezea Mifupa FC ambaye ametolewa Ramadhani Kasim naye nayo, lakini pia vile vile kuna Mukrim naye pia yupo, Ali
Okay. Kuna mechi Mazombe alishinda magoli 4.
Ndio.
4. Yeah.
Magoli yao yalifungwa
Walishinda jaribu katika hatua ya 16, hatua ya
Ndio.
sio 16 kwenye makundi.
makundi, hatua za makundi, mechi ya pili
Mechi ya pili nakumbuka.
Ndio.
walishinda goli ngapi?
4.
Goli 4. Goli 4-1 nakumbuka. Nadhani waligawana katika magoli mawili mawili wachezaji wa Mazombi.
Ndio.
Na ndio maana ukijaribu kuangalia hata katika wafungaji wa magoli 4 maana yake pia hayupo Mazombi hata mmoja katika hiyo tathmini ukijaribu kuangalia.
Okay.
Lakini kwa haraka ukijaribu kuangalia pia kuna timu ambazo zinaongoza kwa magoli mengi. Nadhani kwamba Nyamanza na goli 16, Magari ya Mchanga na goli 10, lakini kwa wenye ambao ile clean sheet magolikipa ambao wanaongoza, nadhani Magari ya Mchanga anaongoza, kuna clean sheet zake nadhani kiangalia ni 7 na 4 kwa Haji Hassan wa Nyamanzi, clean sheet jaribu kuangalia.
Ndio.
Lakini tukiachana hiyo, kuna ile top assist ambao assist mara nyingi, nadhani Abdullahi Mido wa Mboriborini anaongoza mpaka sasa, ana assist 5. Nadhani kwa mnakuja mnamshuhudia kile ambacho anakifanya. Lakini Hussein Mwinyi Deko naye ana assist 3, anatoka Jamaica Boom, nadhani ameassist. Lakini kujaribu kuangalia wachezaji ambao walifanya vizuri kwenye position mbalimbali. Midfielders, nadhani kuna midfielders holders midfield na attack midfielders ambao wamefanya vizuri.
Ndio.
Kujaribu kuangalia kwa eneo la katikati hasa kwenye duara, Abdullahi Mido amekuwa the best player kwa kipindi hiki, tuseme tu ukweli.
Ndio.
Kwenye group stage.
Na mchezaji, yeah, group stage mpaka 16 bora.
Okay.
Mpaka 16 bora.
Yes, ameonyesha unyama mkubwa sana, tunasema hivyo vijana. Lakini ukiachana huyo pia kuna Habil Moshi ambaye anacheza Inter Zanzibar, alikuwa anavaa jezi namba 4 kati ya midfield moja bora, na niliuliza tu kama atamaliza mashindano haya hajapata timu basi nitashangaa sana.
Uulize wewe. Alitani uulize wewe.
Nitashangaa kwa sababu ni kati ya midfield ambao wanacheza kwenye maeneo mengi. Lakini kwa midfield ambao walifanya vizuri katika midfield za chini kabisa, kuna midfield anaitwa Mahfudhi Ali, yuko Mazombi pale bila shaka. Beki wa kulia Mahfudhi Ali nadhani yupo pale, anaitwa Mahfudh, yuko pale pia. Mahfudh Juma yuko pale, lakini vile vile yuko Harun Zaha kati ya madefender ambao pia anafanya vizuri sana, so beki za kushoto pia yuko vizuri.
Yeah. Yeah.
Lakini kwa upande wa hold field za chini kuna Mwinyi Chandama nadhani anachezea Nyamanzi City, naye pia alifanya vizuri.
Ndio.
Lakini vile vile pia Suleiman Mkude wa Mboriborini kati ya midfield ambaye nalishangaa ambao kwamba hana timu ya Premier, nilisikia hivyo.
Mkude
Yes, Mkude
Wamekudanganya.
wamekudanganya.
nilisikia hivyo kama nikaambia, nikashangaa mimi nikasema kwa nini asiwe na timu mchezaji mzuri kama huyu?
Ni mchezaji wa zimamoto, tena alikuwemo kwenye tatu bora ya kuwania MVP wa msimu.
Yes, nadhani nimeridhika na hayo majibu kwa sababu nilishangaa jinsi ambavyo anavyocheza zile.
Okay.
Unajua kuna holders midfielders, mchambuzi hapa atanisaidia. Kuna midfield holders ambao wanacheza kwenye sema libero midfielders ambao wanakaa kwenye maeneo 6 Tunasema okay, hamalizi maeneo 9 ya uwanja.
Ndio.
Anakuhold kwa sababu hold midfield anakuwa mzuri. Kuna mtaratibu wa kuanza mpira pembeni, wa kulia, kushoto.
Ndio.
Ana uwezo wa kuja kuchukua mpira kushoto ama mpira kulia, ana uwezo wa kuja kuhold mpira kuchukua kwa defense, lakini ana hold mpira kuchukua wings namba 7, 11 na kumsaidia attack midfielders.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hao wanakuwa ni midfield wachache kwenye dunia hii. Nadhani kwa miaka ya nyuma Emmanuel Petit peke yake wa Arsenal ndio alikuwa anafanya hilo jambo peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni wagumu sana, lakini kuna mwingine ambaye alikuwa anafanya vizuri, ni Nasir Sheha wa Wete. Nilipata kusikia tetesi kwamba amepata timu pia na yeye
Na si tetesi tena.
Sio amepata, yupo KMK.
yupo KM, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo yuko pale. Kwa kujaribu kuangalia kwamba hao ni midfielders holders ambao walikuwa wanafanya vizuri sana. Lakini kwa upande wa beki wa kati Salum Gado amekuwa ni kati ya beki bora wa
Ndio.
Beki wa kati, beki wa kulia.
Mazombi. Yes. Ana sana sometimes wanamchesha kati. Unajua kuna watu wanafuatilia Yamlemle tofauti na wanacheza Premier. Unawezekana kukuta mtu anachezea Premier, anacheza position fulani, lakini Yamlemle kwa position tofauti na ile.
Ndio. Ndio.
Na ndio maana nikakwambia kwamba kwa Mazombi ukijaribu kuangalia kuna fullback za kulia, kuna mtu anaitwa Mahfudh Juma ambaye anacheza fullback ya kulia, na fullback ya kushoto kuna mtu anaitwa Zaha ambao anatumia fullback. Gado anakaa katikati. Kwa hiyo maana yake inawezekana akawa kwenye timu zao wanacheza position fulani, lakini kwenye Yamlemle kwa sababu za maska na timu ambazo za mtaani wanamtumia kwenye eneo fulani.
Okay.
Umenifahamu? Lakini pia vile vile Mikidadi Kombo Miki wa Jamaica Boom kati ya napenda sana kumuita defense ambaye ni katili sana.
Ndio.
Kuna madefense fulani hivi wanakuwa ni makatili mno. Kina Cannavaro wakati anachukua Ballon d'Or miaka ya nyuma.
Ndio.
Ni madefense kama wale. Lakini kwa timu ambazo zenye nidhamu ilikuwa zinafika mapema, nadhani saa 9 wanapiga jaramba. Unajua katika vitu ambavyo wanafeli baadhi ya vijana wa sasa kuchelewa kufika uwanjani na kupasha misuli moto. Nadhani Nyamanzi wamekuwa ni timu pekee ambayo inafika pale saa 9 na wa timu ambayo ina nidhamu sana. Lakini ya pili ni Zanzibar University ZU kwa upande wa timu ambazo zina nidhamu ya hali ya juu. Kwa hiyo kwa tathmini tangu hatua ya 16 nadhani na kuanza group stage, nadhani hizo ni tathmini ndogo sana ambazo tumezitoa na kuna mengine mengi.
Yaani hawa Nyamanzi na ZU hizo tathmini ni tangu kwa group stage.
Yes kabisa, ndio timu ambazo zinafika mapema sana na zinapiga jaramba. Na ungeniambia kwamba nitaje timu ambazo zina utovu wa nidhamu, lakini ningetamani kutaja, lakini sitaweza kutaja.
Ndio nataka nije na hilo swali. Kwa nini sasa?
Kwa sababu kuna baadhi ya wanasema mtoto usimsifie sana kwa mabaya, msifie kwa mazuri ili baadaye apate kukusaidia baadaye.
Ndio. Okay, yeah.
Kwa hiyo haya kwenye mambo ya utovu, wanajua wenyewe utovu wa nidhamu.
Okay, sawa.
Sasa hivi wapo pale ZBC Radio wanaangalia, kuna timu zinajua kabisa zinaweza kufika pale saa 10 kamili, nyingine zinaweza kufika saa 9:45, hapo hakuna line up, hakuna chochote.
Ndio. Okay. Yeah.
Lakini pia masuala ya wafungaji, hata wafungaji tunajaribu kuambia.
Sasa naomba kukuintafia kidogo. Kwenye hali kama hiyo, situation kama hiyo, nyinyi kama kamati mmejipanga vipi kutoa adhabu kwa timu hizi? Kwa sababu tunajua uwanja wetu jinsi ulivyo, na miongoni mwa vitu ambavyo mnapigania sana, tunavielewa kamati, ni kuhakikisha kwamba mechi zinamalizika mapema kabla kiza hakijaingia. Sasa mnadili vipi na hizi timu? Kwa sababu nitakwambia mchezo wa robo finali, ukiniambia kama kuna mchezo ambao sijaishuhudia ana kwa ana ni michezo ya jana, lakini iliyobaki yote hamna mchezo unaanza saa 10 kamili.
Ndio. Kwa swali lako Abdul Jalil.
Na kuna baadhi ya timu zilikuwa zinafika pale uwanjani saa 9, kwa sababu siku mbili zile Ijumaa na Jumamosi, Ijumaa na Alhamisi tulifanikiwa kufanya kipindi pale uwanjani. Kuna timu tulikuwa tunafika sisi saa 9, zipo zimetulia zinasubiri wapinzani wao.
Abdul Jalil, swali moja zuri sana, na nadhani kwa wale ambao sasa hivi wapo kwenye ukumbi ule ZBC Radio watakuwa wanasubiri jibu kutoka kwangu. Unajua kuongoza timu za mtaani tofauti na timu ambazo zipo under shirikisho. Sawa.
Ndio.
Manake zinawezekana zikafika timu kweli zimefika labda pengine watatu, lakini kuna wachezaji ambao wanasubiriwa. Na kuna timu ambazo zinawapapatua wachezaji ambao wapo kwenye vilabu vyao. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo inafika muda unawezekana ukataka kumlaumu, lakini manake yeye anapambania wachezaji wake lazima wafike.
Yeah.
Kwa hiyo tunajaribu kuelekea kwenye kanuni na tunaambia kuna 1 2 3, na sisi target yetu mpira uanze saa 10:15. Nadhani kwa ni jambo la msingi zaidi, na ndio maana tunajaribu kuvuta muda kwa sababu tunajua upatikanaji baadhi ya wachezaji kwa baadhi ya timu ni ngumu. Lakini kuna timu ambazo labda zinafika mapema. Chuo kujaribu kuangalia chuo wachezaji wao wote ni wanawalea wao wenyewe, wanasomeshwa wao wenyewe. Lakini Nyamanzi ni timu ambayo inapiga mazoezi, wanatoka mtaani pamoja. Kwa hiyo unajua, lakini tofauti na baadhi ya timu kama Mboriborini, Magari ya Mchanga, Jamaica Boom, Mazo, maana kuna wachezaji ambao wametoa maeneo mbalimbali hao wachezaji. Kwa hiyo unafika time sana bwana, fika muda fulani, fika muda fulani, anataka anatamani kufika. Na ndio maana kuna baadhi ya timu line up hazikamiliki, anakuambia bwana, msubiri mchezaji fulani sasa kamati afike hapa nimwandike nikuletee line up. Kwa hiyo inafika time huwezi kuwalaumu kwa baadhi ya vilabu vya mtaani kwa sababu wanataka mafanikio na wanataka mwendelezo, lakini Kama kamati nadhani mwenyekiti, mratibu wa mashindano Jeshi Simai, kila siku na kila wakati tunawaambia kuna 1 2 3, na timu nyingi ambazo zinachelewa kufika uwanjani huwa zinapoteza sana michezo.
Sawa, labda MB mmeshazungumza chochote kuhusiana na hatua ya 16 bora ama baada ya kukamilika hatua ya hiyo kuhusu robo, baada ya kukamilika kwa hatua ya draw hiyo ya robo ndio mtakaa na kusudia kwamba labda mnatarajia robo itaanza lini na kilele, namaanisha final itakuwa lini?
Kwa final na semi final siwezi kuitamka sasa hivi, lakini kwa hatua ya quarter final ni robo final nadhani kuanzia Alhamis rasmi tarehe 10 inaanza. Tunacheza tena Ijumaa, tuna break Jumamosi, lakini tunarudi tena Jumapili na tunamaliza Jumatatu. Kwa rasmi kwa Jumatatu itakamaliza hatua ya robo finali.
Kwa nini break Jumamosi?
Nadhani kuna mambo yanaendelea. Unajua viwanja ni vya serikali pia vile, na kuna shughuli nyingine zinakuwa zinaendelea. Kwa hiyo lazima tunapisha baadhi ya mambo ambayo ya kiserikali pale. Kwa hiyo kisha kupita basi na Jumapili kama kawaida, Jumatatu tunaenda kumaliza shughuli zetu pale katika hatua robo finali.
Kwa kauli yako inamaanisha kwamba kutakuwa, yani robo finali itakuwa inachezwa mchezo mmoja kwa siku.
Mchezo mmoja tu kwa siku.
Ndio.
Yeah, tunaanza Alhamisi.
Na tofauti na hii ilivyokuwa 16 bora mchezo miwili.
Yeah, kabisa. Kwa sababu tunakimbizana pia na muda, lakini pia tunakimbizana na tusijegongana na wenzetu wa ligi kuu ya Zanzibar vile vile.
Wao tarehe mwezi wa 9 tarehe 3.
Yeah, kabisa. Na ndio maana tunakimbizana sana.
Kwa hiyo kuna kila dalili kwamba mnaweza mkamaliza kwenye huu mwezi wa 8.
Sio dalili, manake Mungu ake uhai na uzima, afya zikiwepo na hakuna chochote ambacho kitatokezea, basi mwezi wa 8 net tunaenda kukamilisha tu fainali bila wasiwasi wote.
Mwezi wa 8 bana.
Yeah, kabisa.
Sawa, labda kwa uoni wako hatua hii ya 16 bora, timu hizi 8 ambazo zimetinga robo finali, unahisi karata zipoje, na maanisha ugumu upoje kwa hizi timu ambazo zimetinga finali, ikiwa wewe kadhi ya kila mchezo kuanzia hatua ya awali mpaka sasa hivi unahudhuria uwanjani?
Timu zote kwanza zipongezwe
Naona Nyamanzi anatisha sana.
kwa sababu Isaka Martin, Abdul Jalil pamoja na Wasila kutoka timu 32 mpaka timu 8, yani tayari unajua umepata kitu.
Yeah.
Yani kwenye darasa mpo 32, leo hii unaambiwa wewe umetokea wa 8.
Ndio.
Unajua, alafu umezoea labda pengine kutokea 16, utaenda kwa mzazi utasema leo mzazi wangu leo kwa kweli. Kwa hiyo tuzipongeze kwanza timu ambazo zimeingia 8 bora
Ndio. Ndio.
Yeah.
Ndio.
kwa haki nasema, na katika timu ambazo unajaribu kuangalia je, nani anacheza na nani?
Ndio.
Katika hizi timu ukiangalia labda pengine Boriborini mchezo wa kwanza anashinda goli 4 dhidi ya Real Uzi City, hakuna mtu aliyotegemea. Lakini vile vile pia Mapembe. Mapembe ni mtu ambaye
Kama ilivyo jina lake Mapembe.
Mbona unacheka?
kila nikitafakari Mapembe kwa sababu nina uzoefu nao tangu msimu wa tatu. Alibugi msimu wa 4 tu. Lakini msimu wa tatu jinsi alivyoingia mpaka anapata mshindi wa tatu
Kaulize Mazombe anajua habari zake.
bila shaka. Lakini huu msimu wa tano, kumbuka katika group stage ndio ilikuwa mwisho, alafu ana alama moja. Lakini aliwaambia tu pale kina Jecha, mimi ndo mtu ambaye nitaingia mwanzo. Na kweli tulishuhudia kwamba wakati Mazombe anamaliza na Olezi Kazi, yeye tayari kashaingia katika hatua ya 16 bora.
Kabisa.
Lakini wakati anakuja katika draw ya 16 bora, mimi namfanyia mahojiano kwa njia ya radio, ananiambia MB daktari na kuambia.
Namtoa Donge Heroes.
No, alisema kwamba zitafuteni timu 7 lakini mimi tayari nipo.
Kati ya hizo 8 zinazosubiriwa.
Yaani ana uhakika kabisa.
Yes. Yani alisema kwamba zitafuteni timu 7 lakini mimi mojawapo ya nani tayari
Ndio.
Ndio kama ile kauli mtu anakuambia wewe hujui kesho, anaambia sawa sijui, lakini kesho Jumapili na changu utanipa.
nipo. Yeah. Yes, kabisa. Utanipa.
Kesho ni
Kesho
Jumapili na changu
na changu utanipa.
Jumapili.
utanipa.
Utanipa.
Ndio alichofanya
Kwa hiyo
Hiyo inaitwa sako kwa bako.
Mapembe.
yeah. Kwa hiyo Mapembe amepambana na ameshinda kwa changamoto mkoja penalty 3-2, dakika 90 ilikuwa 0-0, lakini ukijaribu kuangalia pia Mazombi kama kawaida yao wameshinda goli 3-1 dhidi ya Mambo Sasa, lakini vile vile B5 kutoka 5 ni wanagenzi hawa, msimu wa kwanza wanashiriki, wanaonesha soka safi, wanafungaji wawili ambao wana magoli matano matano na wao pia yes, kwenye list ya wafungaji.
Yeah, ndio. Kabisa, kabisa. Kwenye listi ile ya okay.
B5 magoli matano amefikaje?
Yes.
Kwa sababu mechi ya kwanza alipoteza.
B5 yeah. Mechi ya kwanza alipoteza. Yeah.
Kuna mechi kuna mechi walishinda nyingi sana.
Nataka tu nimkumbushe tu kwa haraka sana. Kuna mechi ya kwanza kabisa kama unakumbuka alipoteza. Mechi ya pili akaja kushinda goli, yes, yeah, mechi ya pili
Ilikuwa ngumu sana, walipoteza na Jamaica.
Ndio.
akaja kushinda goli 3 kama utakumbuka, na mechi ya mwisho akamfunga mtu goli 6 kama utakumbuka.
Okay, ndio.
Na jana na juzi ameshinda goli 2.
Okay.
Piga hesabu hapo, nadhani kuna wachezaji wawili.
6 ya pili goli 3 ilikuwa 6 na 3 9 na 2 11.
Yes. Yes. Yeah. Yeah. Yes. Kwa hiyo hapo kuna top strikers wawili na kuna mmoja nadhani ameondoka na KMKM. Yupo mchezaji ameondoka na KMKM ambaye anatumikia klabu hiyo ya Ya B5 ambao wamemuona wamemchukua pia. Jina limenitoka, nikilikumbuka nitakwambieni. Kwa hiyo wanaume wapo pale.
Naona upo sako kwa bako na
Ya kabisa.
Huyu ni mtunza
takwimu.
Ni mtunza kumbukumbu, kwa
kumbukumbu, ni mtunza kumbukumbu.
Kwa hiyo
hiyo unajua
Yupo makini na takwimu.
kabisa kabisa. So mtunza kumbukumbu unawekwa mtu kama mimi ama anawekwa
Ndio kabisa.
yeah.
mtu kama Jalili, unakuwa
Kwa mimi
Ajalili.
unasahau kitu.
kumbukumbu siwezi kutunza.
Huwezi kutunza kumbukumbu.
Kuna sehemu kuna kumbukumbu zake rahisi kuzitunza, lakini kuna sehemu ngumu
Hivi
Kumbukumbu zake inakuwa ni ngumu kabisa
sana.
unajua mimi ni kuna sehemu ni CEO.
kuzitunza.
Anajua hilo.
Hawezi jua.
Naelewa, subiri hapo. Kwa hiyo kwa hicho cheo pia naelewa kwa hapo, kwa sababu hakuna mtu anayesahau pesa.
Jalili hajui kama wewe ni COO kwenye taasisi fulani.
CEO si fulani. Na
Namuona rais wako uko naye pembeni.
Kumbe unajua hicho kitu.
Naelewa sana tu.
Basi nakumbuka hiyo taasisi inaongozwa na watu hao wawili tu, lakini mpaka leo hatujui nani tunayemuongoza.
wili. Na ni makini sana.
Sawa, MB daktari.
Yeah, na nijazie katika watu ambao wanapostiana sana ni hao watu wawili.
Ndio.
Naona mimi.
Yeah, lakini ukiangalia Magari ya Mchanga, Magari ya Mchanga ni timu ambayo haina bahati, ndio timu pekee ambayo imesalia ambayo imeingia misimu mitano mfululizo katika mashindano yetu. Lakini timu ambayo haina bahati kabisa, nadhani msimu
Mara 5 mfululizo
Ya, yani
mara 5 mfululizo.
anafika.
Yes.
yule mwali hawajawahi kile kibunda hawajawahi kufanikiwa kukipata.
Yes. Yaani tangu mwaka 2018 bingwa anakuwa Uzi City, ukafuata msimu mwingine, ukafuata msimu wa tatu, wa nne, wa tano.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na nafasi zake hizi ndio huwa za mwisho. Nadhani msimu wa pili ama wa tatu ndo wanafika nafasi ya nusu fainali na anapoteza, anakaa nafasi ya 4.
Ndio. Ndio.
Kipindi hicho mwenyekiti alikuwa anachekesha, tunasema mshindi wa inabidi apewe yai moja. Kwa hiyo ikawa hivyo, lakini pia Jamaica Boom nao pia kwa changamoto mkoja penalty wameingia 4 dhidi ya Azra FC walitoka, na katika nadhani ilikuwa mechi ngumu zaidi katika mashindano.
Wajukuu wa Bimtoro hao. Ndio.
Mechi hizi ambazo zilichezwa siku ya Jumamosi.
Ya, ni
Yes.
Kwa sababu Azra wameingia na moto tangu anaanza.
kweli, ni kweli. Ni kweli mechi za Magari ya Mchanga na Jamaica, ya.
Yes. Ilikuwa ni mechi ngumu. Magari ya Mchanga na Inter Zanzibar alicheza 1-1 dakika 90, changamoto mkoja penalty.
Ndio. Moja moja. Ndio.
Magari ya Mchanga 5 na wanaume wanapata penalty 4 wanatoka, lakini pia Jamaica Boom na Azra 2-2 wanaume wanarejesha hivi dakika kama ya 70 80 hapa.
Hivi Jalili, hii michezo hii ndio ile michezo ambayo tuligawana. Dakika 45 tulikuwa Inter Zanzibar na Magari ya Mchanga.
Yeah.
Dakika 45 kipindi cha pili Jamaica dhidi ya Azra FC.
45 tulikuwa.
Mbungi ilikuwa ngumu kweli. Na wanaume wote wametinga hatua, Magari ya Mchanga na Jamaica.
Yeah. Na nilijua kwamba kwa nini mlikwenda kwenye Jamaica Boom. Na kujua ni ndugu zangu vizuri. Kwa hiyo nakueleweni vijana wangu.
Sawa, sawa.
Naomba utake radhi. Naomba MB
Nakueleweni.
Sawa.
daktari utake radhi.
Sawa, sawa.
Nakueleweni.
Ndio.
Kwa hiyo mechi za mwisho jana Nyamanzi nadhani ndio timu ambayo inawasha moto kweli kweli.
Ndio. Sana.
Yaani inawasha moto sana sana sana.
Hao jamaa wanatisha. Wanatisha sana.
Na katika timu ambayo yamkini ina kila aina ya sifa, na kikubwa ambacho nakipenda kwao, hakuna yule tunasema mchezaji ambaye labda tunamtambua sana zaidi ya majina kupatikana pale pale.
Wanatisha mno. Yeah. Ndio. Okay.
Na jana kuna kitu alikifanya baada ya mchezaji wao yule Ali kufunga magoli 4 akamtoa, alafu akamvua na jezi akaondoka uwanjani.
Akaondoka.
Na
Nikauliza kuna nini, nikapata ka story fulani hivi, sitokazungumza, nitakwambia tukizima mic.
hapo hapo Nyamanzi,
Tuambie.
Itakuwa ni shida.
Ni shida.
Mzee wa mafichoni
nalifuatilia hilo
Ina maneno mazito.
atakuwa nazo hizo.
Ina maneno mazito.
na bana, jambo tayari. Jambo naarifiwa tayari kwamba jambo lipo. Na mtazamaji wa ZBC, kama nilivyokujuza kwamba leo tutaenda kushuhudia live draw ya hatua ya 8 bora ama robo final ya michuano ya Yamle Yamle Cup, na sasa ipo tayari. Kheri Salum yupo kule kwa ajili ya kutuunganisha pamoja kuhakikisha tupo nao sako kwa bako kufahamu mpinzani wa kila mmoja katika hatua hiyo robo finali moja kwa moja. Kwako Kheri Salum kutoka hapo maeneo ya Raha Leo.
Majina naitwa Salim Hassan Idi, ni afisa masoko na uhusiano kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar. Kwanza kabisa kwa niaba ya uongozi wa Benki ya Watu wa Zanzibar tutoe shukrani zetu zote kwa wananchi wote kwa jinsi ambavyo wanaendelea kuiunga mkono Benki ya Watu wa Zanzibar. Jambo hili limeipa faraja kubwa na mafanikio makubwa benki hadi kufikia hatua sasa hivi PBZ ni miongoni mwa benki 6 bora zinazofanya vizuri. Lakini kulithibitisha hilo ni muda mchache uliotoka hapa tumeenda kufungua matawi yetu mawili, moja la pale airport ambalo litakuwa likifanya kazi masaa 24, lakini na jengine pale Tunguu Mahakama Kuu. Manake tutumie fursa hii kuutangazia umma kwamba wale ambao walikuwa wanapata kikwazo cha kutoa fedha usiku kwa sababu ya kufungwa kwa taasisi hizi za kifedha, sasa hilo halipo. Manake ni masaa 24 pale airport Ukiwa mgeni, ukiwa mwenyeji, una ruhusa hiyo ya kutoa fedha sambamba na huduma nyingine zote za kifedha pale zinapatikana. Lakini manake kuungwa kwetu mkono kote huko kimekuja kwa sababu ya huduma zetu mzuri sambamba na kuunga kwetu mkono matukio ya aina tofauti tofauti yakiwemo haya ya michezo ya Yamle Yamle Cup na yale mengine ya kimichezo yote, lakini na yale mengine ya kitaifa yaliyo kwenye sekta tofauti na hizi za michezo. Tunaamini ya kwamba Yamle Yamle Cup ni michezo ambayo imekuwa ikigusa kwa kiasi kikubwa wana michezo wa aina tofauti tofauti, wakiwemo wale ambao sio rasmi wa mitaani kabisa kule. Kwa hiyo Benki ya Watu wa Zanzibar kujiingiza katika udhamini wa michuano hii wa kombe hili pendwa hapa visiwani Zanzibar ni kwenda kuigomboa jamii kuepukana na majanga ya aina tofauti tofauti ambayo yamekuwa yakisumbua jamii zetu hizi za Kizanzibar na Kitanzania kwa ujumla wake, lakini na dunia. Tumekuwa tukiona huko vijana ambao wamekuwa wakifanya matukio tofauti tofauti ambayo sasa hivi yamekuwa yakisumbua dunia. Sasa kupitia michezo kama hii yanawatoa huko vijana kwa wingi kuja kukusanyika kwenye viwanja vya michezo na mara nyingine kwenye TV kama hivi na kuanza kupata habari njema kuhusiana na michezo ambayo mwisho wa siku zinaleta faraja, umoja na matumaini. Lakini baada ya hayo yote nitoe wito tena, kama ambavyo wananchi wamekuwa wakitunga mkono, basi tuzidishe hivyo. Kwa wale ambao bado hawajaanza kutumia huduma zetu, ni wakati sasa wa kufanya hivyo, hasa ukiangalia kama ambavyo nimetangulia kusema, huduma zetu sisi ni nafuu. Kwa taarifa tu kwamba napenda tujue sisi kama Benki ya Watu wa Zanzibar tunazo hadi huduma za akaunti ambazo hazina makato ya mwisho wa mwezi. Ni Benki ya Watu wa Zanzibar pekee kupitia PBZ Ikhlas, ambapo unaweza ukapata huduma hizo za kuhifadhi pesa zako pasina kuwa na makato ya mwisho wa mwezi. Kwa hayo machache, nashukuru sana, asanteni sana.
Naam, asante sana. Huyo ni Salim Hassan Idi ambaye yeye ni afisa uhusiano kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar. Sasa hivi moja kwa moja tutamkaribisha mwenyekiti wa kamati ya Yamle Yamle Cup Sadiki Ali wa pekee ambaye ataingia hapa katika viunga vyetu. Karibu mwenyekiti. Naam, huyo ni mwenyekiti bwana kamati ya Yamle Yamle Cup ambaye anaipeleka vizuri tu, na hapa atakuja kutuambia utamu wa robo finali utakuwaje. Lakini tukumbuke kama una taasisi, una kampuni, wewe binafsi unataka kuja kuwekeza katika michuano hii ya Yamle Yamle Cup, tunakukaribisha uweze kuwekeza, tutakutangaza, lakini vile vile utakiona kile ambacho unatoa, ulichokitoa kinarudi, ambacho kitapata nafasi kubwa sana kwa jamii kuweza kukufahamu wewe ni nani, na kile ambacho umekiweka katika Yamle Yamle kitakusaidia kuweza kutangaza biashara yako, lakini pia vile vile kuweza kufahamika. Sasa hivi moja kwa moja tunarudi kwa mratibu wa hii draw ambaye yeye atatuambia sasa draw hii ataiendesha vipi. Mo 6, chukua mic Mo 6. Mo 6.
Na Heri, nakusikia vizuri.
Mwenyekiti wa Yamle Yamle anapenda sana kukuita Mo Cylinder. Lakini baadaye ataja kutuambia kwa nini anakuita Mo Cylinder.
Kuna maana yake.
Sisi tunajua Mo 6. Yaani maana yake Mo 6 ni mtu ambaye huyu bwana midfielder mkabaji anacheza namba 6 pale. Yaani kama ungeweza kumuona enzi zake, unasema lazima utamchukua we Mapembe, unasema unamtaka Mborborini, utasema unamtaka Nyamanzi, sijui atapata nafasi. Nyamanzi wako vizuri. Twende Mo 6.
Asante sana Heri Salum, na vile vile niwashukuru watazamaji wetu kwa mara nyingine tena, lakini pia niwashukuru wote ambao wanatufuatilia sasa, kwa maana kwamba kweli Weka Tuweke mwaka huu imekuwa ni aina yake ya 2023. Naomba kidogo nitoe mwongozo wa namna ambavyo hatua yetu ya draw itakavyokuwa. Kama nilivyosema awali kwamba tulikuwa na timu takriban 32, tukafanikiwa kupata timu 16, hatua 16 bora, lakini sasa tumesalia na timu 8 ambazo tunakwenda katika hatua ya robo finali.
Na kama tunavyojua kila hatua inakuwa na ugumu wake, na vile vile kunatakiwa kuwe na stahamila, kwa maana kwamba viongozi na wao wanatakiwa wawe na stahamala katika hatua hizi, kwa maana kwamba kuvumiliana, kwa sababu tayari hapa wanne watatuacha baadaye. Sasa utaratibu wa draw yetu leo itakavyokuwa ni kwamba leo tumefanya surprise. Tuna viungu viwili hapa. Katika viungu viwili hivi kila chungu kina takriban timu 4. Na kuna poti la kwanza na poti la pili. Kwa hiyo hapa ni tumefanya ni surprise. Katika viungu hivi kuna mchanganyiko wa timu. Draw itakapoanza tutajua sasa nani wa kwanza kutoka poti A atakutana na kwenye poti B. Nafikiri mwongozo wetu uko hivyo, nisizungumze sana, moja kwa moja nitoe nafasi ya kuanza nafikiri huu mchakato, ili baadaye nipe nafasi mwenyekiti na aweze kuzungumza, kwa maana kwamba tunakwenda katika hatua muhimu sana hivi sasa. Mwenyekiti, kwa ruhusa yako naomba tuendelee na draw kwanza, alafu tutakupa nafasi ya kuzungumza baadaye. Sawa. Heri Salum, tunaanza kazi sasa.
Tunaanza kazi. Wale wa nyumbani sasa hivi ambao wanatuangalia, kwa sababu tuna imani watu wengi sana wanatufuatilia kupitia katika ZBC TV, Mihra TV na YouTube zetu pamoja na Facebook, huko tunaonekana vizuri tu, na bila shaka kila mtu ana uhakika ataweza kuingia nusu fainali katika timu hizi ambazo tuko nazo hapa 8. Sasa sisi sote hatujui, lakini dakika 90 ndizo ambazo zitaamua. Na kukumbusha mpenzi mtazamaji, kuna taasisi ambayo imeweza kutufadhili pia nayo, Yasir
Yasir Provision Store.
Provision Store.
Aha.
Hawa wanafanya bidhaa gani hasa?
Hawa ni miongoni mwa wawekezaji hususan katika upande wa biashara, wanashughulikia na biashara hizi za kusambaza mafuta ya kupikia.
Ndio.
Lakini vile vile nondo kwa ajili ya ujenzi.
Ndio.
Na hizi nondo ni za saizi zote. Ukitaka milimita 3, 5 na kuendelea basi zinapatikana pia. Lakini mbali ya hapo hawa wana mchele aina ya Jasmine ambao mchele wao ni mzuri, unapatikana kwa urahisi zaidi, bila kusahau sabuni ambayo inapatikana kupitia kwa wenzetu hawa wa Yasir Provision Store.
Tutaiombea timu ambayo itaingia finali mbili zile wapate mchele ili wapate kupika ubwabwa katika ile.
Mchele.
Yes. Ndio hivyo, ambao hao wanatushika mkono, lakini kikubwa zaidi we ambaye unatuangalia, hakikisha kapu la michezo lipo hewani, limetupa nafasi tu ya kuweza kufanya hii draw. Baada ya hapo Abdo Bakari, Abdul Jalil pamoja na Ishaka Mantin wataendelea na uchambuzi kuhusiana na Yamle Yamle Cup. Tuanze shughuli sasa.
Sawa, sasa twende tuweke, tunasema wenyewe weka tuweke ndio inachukua nafasi hivi sasa. Na kama tunavyojua katika mashindano yetu mwaka huu tumekuwa na kufanya kazi kwa kujituma sana. Unajua kila wakati kuanzia jioni, usiku, mechi zilikuwa zinachezwa kwa aina hiyo, mfumo wa jioni na usiku. Kazi ilikuwa ni kubwa kweli kweli.
Ndio.
Naomba nimwite katika upande huu hivi sasa ndugu yetu huyu Saidi Juma.
Said bin Juma.
Said bin Juma. Ili aweze basi angalau kutuanzia huu mchakato wetu wa kumjua nani atacheza na nani.
Unajua kitu ambacho umekipenda kwa Saidi, Saidi yeye hana timu. Kwa hiyo anamchinja mtu yote bana, akitoa bana utakaa na nani yeye hata roho haidundi. Lakini kama tunaziita hawa viongozi wa vilabu, basi sijui kama mtu ataweza kunyanyuka pale kuja hapa. Karibu.
Saidi, karibu. Tuanze na pot A hapo.
Naam, hiyo ni michuano ya Yamle Yamle Cup 2023 ambayo imekuwa Nyamanzi City.
Makofi tafadhali.
Kwanza Nyamanzi City wapo hapa? Wako wapi? Haya bwana.
Sawa, twende poti jingine la pili.
Sasa sijui nani atamfuata Nyamanzi City.
Viro vinadunda hapo heri.
B5FC. Nyamanzi City na B5. Nyamanzi City inatokea maeneo ya namba 7 huko, lakini vile vile B5 anatokea maeneo ya Fuoni. B5 wako wapi hapa? Unaweza Nyamanzi City?
Kwenye.
Nyamanzi City unaweza B5?
Umeona mambo hayo? Shughuli si ndogo. Tuendelee.
Sawa. Nafikiri tumeshapata tayari mchezo wa kwanza huo. Lakini ratiba baadaye itakuja kuwekwa sawa. Twende sasa tutafute timu ama mechi yetu ya pili. Naomba hapa nimwite, unajua katika ZBC na kupitia mkurugenzi wetu Ramadhani Bukini tumefanikiwa katika msimu huu wa 2023 kwa kasi zaidi. Watu wanapiga kazi kweli kweli. Tunasema weka tuweke na hii bahari haikauki.
Sahihi kabisa.
Nimwite hapa hivi sasa Ali Mohamed Ali Masoko.
Ali Masoko, huyo ni mkuu wa kitengo cha Masoko ZBC.
Mzee wa Masoko.
Taratibu anakwenda kufanya mambo yake yale. Karibu.
Chumba cha kwanza. Cha kwanza hicho.
Huyo bwana Ali Mohamed, unaweza kumuita Ali Masoko, hujakosea. Yeye ni mkuu wa kitengo cha Masoko ZBC. Nani hao? Hey. Jamaica Boom. Vijana hao kutoka maeneo ya Mkele hao. Jamaica Boom. Mwaka jana mambo yalikuwa mazuri sana kwa Jamaica Boom. Sasa mwaka huu tutataka kuangalia nani anamfuata Jamaica Boom.
Twende cha pili.
Karibu. Kazi kweli kweli. Jamaica Boom na magari ya mchanga.
Sawa. Asante, tunakushukuru sana Bwana Ali. Tunakushukuru sana na kazi iendelee. Sawa, heri mechi ya pili hiyo tayari.
Kazi ipo hapo. Kazi ipo hapo.
Yaani naona hapa kweli kweli joto.
Kazi hapo. Magari ya mchanga kwa wapi? Jamaica Boom uko mbele yako hapo.
Naona joto.
Hey, shughuli hiyo.
Joto linapanda na kushuka.
Hapo shughuli. Kwanza hebu nipe mic. Simama, simama kwanza, simama.
Tumalize heri.
Mara moja simama.
Tumalize kwanza.
Hebu nipe niambie bwana, unamweza magari ya mchanga?
Sana tu namna.
Unamweza?
Sana tu.
Haya, kila mtu sana sana tutaja kuona uwanjani. Sisi sana sana hatuko, tutaka uwanjani kuyaona. Kila mmoja anamweza mwenzie. Ya huu ndio ushindano utakiwa. Tuendelee.
Sawa. Sasa tunakwenda katika kuitafuta mechi yetu ya tatu katika hatua hii ya robo finali. Tunasema hii itakuwa ni robo ya tatu.
Ndio.
Na ZBC na Spice FM hivi sasa kama nilivyosema tunafanya kazi kwa ushirikiano na kwa pamoja. Mtangazaji unaweza kaonekana Spice Radio ukasikika na pia ukaonekana ZBC. Naomba nimwite Ali Abudu ambaye ni fundi wetu mitambo, lakini Ali Abudu yupo?
Aliabudu hapa hayupo bwana.
Hayupo. Haya, naomba basi kwa niaba yake nimwite Ramadhani Mohamed Yankim.
Ramadhani.
Hayupo? Yupo huyo hapa.
Bwana Rama, elekea huku bwana. Kazi kweli kweli vipi yani? Waonyeshe wenyewe waone bwana. Hey, shughuli hiyo. Mboriborini.
Asiyempenda kaja, sio?
Asimtaka kaja anasema.
Asiyemtaka kaja.
Haya bwana. Sheikh Rama hujui unaenda wapi sasa? Nani jamani alojijua? Nani alojijua? Mimi sijaona. Hey. Hii shughuli. Hii shughuli bwana. Mapembe City na Mboriborini shughuli jamani. Mapembe City na Mboriborini kweli shughuli, kwa sababu wale wenyewe Mboriborini wamenyamaza kimya, tikisa miguu tu hivi. Asante bwana.
Namuona rafiki yangu Isa Macho, kama namuona hivi Isa Macho.
Isa wala Isa anakuambia, hey, wewe acha jamaa hatari.
Sawa.
Tamuona. Naam, twende.
Heri tumalizie sasa mchezo wetu wa mwisho ama robo finali ya 4, ambayo hii tumpe nafasi afisa wetu kutoka Benki ya Watu wa Zanzibar PBZ ili basi na yeye atuwekee mchezo huu tujue nani na nani wanakutana. Karibu sana.
Mazombe FC. Mazombi FC. Yes. Mazombi FC na wasomi. Sasa sijui kama wasomi wataweza kuwapa elimu mazombi au mazombi wataweza kuwafanyia uzombi wasomi. Hapo kazi ipo.
Sawa, nafikiri tumekamilisha tayari hatua hii ya nane bora ama robo finali, na tayari tumeshajua timu zipi zitakutana. Labda naomba nizirejee kidogo Heri hapa.
Sahihi.
Alafu baada ya hapo kama tulivyosema kuna mengi tutazungumza, nitampa nafasi mwenyekiti hapa ya kuzungumza katika yale ya kuelekea hatua ya robo finali.
Naam, karibu.
Ratiba inaonyesha kwamba Mazombi watacheza na ZU, lakini Nyamanzi City watacheza na B5FC, wakati Jamaica Boom, hawa ni wana finali ya mwaka jana, watakutana dhidi ya Magari ya Mchanga.
Sahihi.
Lakini na mchezo wetu wa mwingine utakuwa ni kati ya Mboriborini dhidi ya Mapembe City. Kwa hiyo hiyo ndiyo hatua ya robo finali itakavyokuwa, na baada ya hapo ni kwamba hatutakuwa tena na draw nyingine.
Sahihi.
Lakini utaratibu huu tutazungumza baada tu ya mwenyekiti kutia neno hapa.
Sasa
Nitauzungumza tutakwenda katika hatua ipi kwenye hatua ya nusu finali. Mwenyekiti, karibu sana.
Asante, asante sana wanakamati wote, Hamis Mohamed, Heri Salum, Salim kutoka PBZ, tunakushukuruni sana maana mmeweza kutuwezesha vizuri kabisa katika mashindano haya ya Yamle Yamle Cup. Viongozi wa timu, wale ambao wanatutizama kupitia TV, wanatusikiza kupitia radio, niseme asalamu alaikum. Ningeomba pia yapigwe makofi baada ya kumalizika kwa draw. Naona na TV tunaonyeshwa pale. Watu wa graphic asanteni sana. Nimeona hapo juu imeandikwa draw ya robo finali. Naomba turejeshe tena kidogo tuangalie. Tunaona kuna Nyamanzi City yuko na B5, kuna Jamaica Boom yuko na Magari ya Mchanga, kuna Mboriborini yuko na Mapembe City, kuna Mazombe FC atakutana na ZU. Hii mwanzoni wakati tunaanza mashindano yetu tulikuwa tuna timu 32. Ili tuweze kufikia kukamilisha mashindano yetu ya msimu wa tano, lazima tuende step na step mpaka tukamilishe msimu wa tano vizuri. Na sasa tunataka tukamilishe msimu wa tano. Mungu atupe uhai na uzima na afya ili tuufunge msimu huu, tuongoje msimu unaokuja. Timu 32 zilichezwa, wakaaga zigaga timu 16. Tukacheza katika hatua 16 bora ambazo tukafanya draw, waliokutana wakakutana. Hatimaye leo hii tumekuja kukutana hapa ikiwa timu 8 katika 16 ziliaga na zilibakia timu 8. Leo tuna timu 8. Katika timu 8 hizi zinatoka timu 4, zinabakia timu 4. Baada ya hapa leo litakuwa ni draw letu la mwisho hili. Hatutakuja kukutana tena hapa katika draw nyingine kama hii. Hii ni draw ya mwisho ya robo finali. Kitakachofanyika hapo, nitarejesha tena baadaye kipaza sauti kwa mratibu aweze kutuambia nani akitoka ama akishinda atakutana na nani. Kwa hiyo tukiondoka hapa kila mmoja atajua nani anaenda kukutana naye mbeleni. Kwa hiyo leo tutapiga picha za ukumbusho kwa mara nyingine tena. Kuna watu tutakutana nao kwa mbeleni, kama wakija na timu zao viwanjani. Wengine tutakutana nao kama mashabiki kuja kuangalia wenzao watakavyoendelea na mashindano haya. Sisi kwa mujibu ya wanakamati wenzangu wote kabisa ambao tumefanikisha na bado tunaendelea kufanikisha msimu huu wa tano, mimi nisingekuwa na nguvu peke yangu bila ya wanakamati wote. Tuna wanakamati ambao kila mmoja anakamata sekta yake vizuri, na washukuru sana waratibu ambao wakiongozwa na Jecha Simai. Leo amepata dharura, yuko safarini kidogo, lakini katika jopo lake kuna Hamisi Mohamed kama mnavyomuona huyu hapa. Ningeomba tumpigie makofi. Ningeomba kumtaja Abdo Bakari ambaye yuko TV katika kapu la michezo katika wasaidizi, naomba pigwe makofi. Ningeomba vile vile Ramadhan Yankim, sogea hapa mbele kidogo tena. Ramadhan Yankim ni katika watu ambao wanaratibu mashindano haya kwa uzuri kabisa.
Tunaomba tumpigie makofi kabisa, maana hatujakutana tena hapa. Asante sana. Ningeomba Saidi Juma usogee tena kwa haraka kabisa, changamka kidogo, maana mimi nguvu zangu zote zinatokana na nyinyi yani, au sio? Makofi kwao tafadhali. Saidi Golo. Saidi Golo sogea tafadhali. Hadija Hassan sogea kabisa. Ibrahim Samata sogea kabisa. Tunaomba tuwapige makofi. Hawa mkiwaona kama amechoka wanakuwa wanachoka kweli kweli, lakini mwanangu kazi mnaipiga safi kabisa. Fundi mitambo Shawal Mohamed Zam, naomba usogee, maana wewe unafanikisha live ya radio inakwenda bila zengwe na kama tumefahamu vizuri bwa mzee, tunakwenda vizuri, tunatumia muda wetu vizuri bwa mzee, wala usijali, muda kapu tunautumia vizuri. Asante sana Shawal Mohamed Zam. Ali Masoko, najua barua zilikuwa ni nyingi kabisa, nyingine tumejibiwa, nyingine hatujajibiwa mpaka leo, tumekosa hela, lakini PBZ pekee yao ndio wametujibu, au sio? Big up sana Ali Masoko, nikushukuru sana. Naendelea kuwashukuru Mheshimiwa Waziri wetu, Waziri wa Habari, Utamaduni, Vijana na Michezo, Mheshimiwa Tabia Maulid Mwita, tunaomba tumpigie makofi mengi sana. Alitoa ahadi wakati anafungua ngao, alisema kuwa ikifika msimu huu kupitia robo fainali watakuwa wananunua goli la ushindi. Kwa hiyo tutangoja kauli ya Mheshimiwa Waziri wakati wote kutoka sasa, atatujuza kabla siku ya kuendelea na mashindano yetu, atujuze atakuwa ananunua goli kama wizara watanunua goli moja kwa kiasi gani, watakuja kutujuza. Vile vile PBZ watatoa jezi pia 8 kwa timu 8 ambazo zimefuzu katika hatua hii. Hapa leo tukimaliza hapa tutakaa tutachagua rangi ya jezi, kila mmoja atakuwa na jezi yake, kwa tutakubaliana na hizo jezi watazitoa PBZ. Vile vile Yasir Provision Store, yeye ni katika mtu ambaye ataweka mpunga lakini atanunua goli ama man of the match atakuwa anapatiwa miche ya sabuni. Sawa bwana, atapatiwa miche ya sabuni kupitia sabuni mpya kabisa ambayo yenye mapovu mazuri na ya kufulia vizuri kabisa atakuwa anatoa. Vile vile tuendelee kumshukuru Waziri wa Fedha Mheshimiwa Saada Mkuya, tumpige makofi tafadhali.
Mwenyekiti, leo bwana PBZ walikuwa anazindua tawi lao lile la airport pamoja na Tunguu. Pale kwenye tawi la airport Waziri Saada Mkuya Salum akaniita, njoo yamle yamle, njoo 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 heri yamle yamle. Kusogea pale anamuuliza mkurugenzi mtendaji wa Benki ya Watu wa Zanzibar.
Pole sana, pole sana. Umetaja waziri wa fedha, fedha hizo.
Sasa namuuliza vipi kuhusu yamle yamle? Akaambia sisi yamle yamle hatuna deni nao, kila kitu tumeweka sawa. Kwa hiyo it means hata waziri wa fedha anajua kwamba sisi na PBZ tumemalizana, lakini ameahidi waziri wa fedha kuyafanyia kazi yale maombi yetu wa taasisi nyingine.
Okay, nikushukuru sana. Kadiri yote jamani, na mmependa nidhamu ya msimu huu wa tano kwa timu nyingi kabisa ambazo alhamdulillah, ila kuna baadhi ya timu chache tu ambazo kidogo nidhamu ilikuwa ni fupi, lakini na kadiri yote kila tunapokwenda mbele tunaona ile nidhamu, tunaona ule mpira unavyochezeka, tunaona hata kamati za ufundi nazo zinapunguza punguza baadhi ya mambo ambayo mengi wanafanyika pale uwanjani. Kadiri yote napenda kushukuru crew nzima ya ZBC ikiongozwa na mkurugenzi mkuu Ramadhan Bukini kwa kutuongoza vizuri katika msimu huu ambao msimu wa tano wa mashindano haya. Mimi niseme sina tena la kuzungumza. Kadiri yote mratibu tunasema kuwa Alhamis tunaendelea na mashindano yetu. Alhamis tunaendelea na mashindano yetu. Kwa hiyo mechi zitaanza Alhamis, Ijumaa, Jumamosi tunapumzika, Jumapili na Jumatatu tunakamilisha hatua ya robo fainali. Kwa siku tutakuwa tunacheza mechi moja. Kwa siku tunakuwa tunacheza mechi moja. Kwa hiyo tutatumia siku 4 kukamilisha hatua hii ya robo fainali, na baada hapo kitakachofuata ni nusu fainali. Tutaitangaza tarehe rasmi ya nusu fainali, mshindi wa tatu na fainali. Mimi nishukuru sana kadira yote kuwa mambo yote yamekwenda shega, waliokutana wakapambane kwenye mpira, kwenye kamati wamalize majumbani, lakini pale uwanjani waje kupambana kwenye mpira. Tuone mpira.
Umeniandikia kimemo hapa kuhusiana na issue ya KVZ. KVZ ndio endelee kuwashukuru.
Naam.
Tunashukuru kwa ulinzi wao mzuri pamoja na waandishi wa habari ambao wanatusapoti vizuri kabisa. Na natamani nimuone Abdul Bakari na wachambuzi kupitia Kapu la Michezo wakizungumza mjadala huu wa robo finali.
Naam, vipi Hamisi, nataka niwarejeshe.
Sawa, ni nafikiri nimalizie tu na niliahidi pale kwamba nitatoa namna ambavyo hatua ya nusu fainali itakavyokuwa. Sasa kama ifuatavyo. Mshindi wa kwanza wa robo fainali ya kwanza, kwa maana kwamba mshindi wa robo fainali ya kwanza atakutana na mshindi wa robo fainali ya pili, alafu mshindi wa robo fainali ya tatu atakutana na mshindi wa robo fainali ya nne. Kwa hiyo huu utakuwa ndio mfumo wetu katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo nafikiri hapo nimeeleweka, lakini zaidi naomba kurudia tena hatua ya nusu fainali itakavyokuwa. Mshindi wa robo fainali ya kwanza atakutana na mshindi wa robo fainali ya pili, alafu mshindi wa robo fainali ya tatu atakutana na mshindi wa robo fainali ya nne ambayo ni ya mwisho. Kwa hiyo hiyo ndio itakuwa hatua ya nusu fainali yetu ya mashindano ya Yamle Yamle Cup katika mwaka huu 2023. Naomba ratiba itatoka baadaye tu ya kumaliza draw hii, lakini zaidi niwasisitize kwamba timu zote zijitahidi kufika viwanjani mapema. Hili tunawasisitiza timu, hakikisheni sasa hivi tunaelekea ukingoni huko, wakati mwingine muda nao unakuwa ni tatizo. Kwa hiyo tunaomba timu zihakikishe zinafika viwanjani mapema, lakini jingine la msingi sana, hakikishe kwamba timu zinaandika lineup zile vizuri na majina yaandikwe vizuri, ili hii kutoa nafasi sasa mwisho wa mashindano kuwapata wachezaji bora, lakini wafungaji bora kwa majina yao sahihi na kumbukumbu zetu ziwekwe vizuri. Nafikiri kwamba sasa hivi kama tunavyofahamu shirikisho la soka Zanzibar ZFF, lakini pia hata sisi Yamle Yamle Cup tunaweka kumbukumbu maalum ambayo hii itadumu kuanzia sasa, lakini hasa kwa kizazi kijacho watakumbuka Yamle Yamle Cup miaka na miaka. Naomba mimi niishi hapa, nimkabidhi kipaza sauti hichi Heri Salum kuendelea na hatua yetu hii.
Asante sana Miss Mohamed, asante sana mwenyekiti wa kamati, shukran mdhamini mkuu wa mashindano haya ambaye leo anawakilisha afisa uhusiano Salim Hassan Idi, lakini vile vile vilabu, viongozi wote ambao wamefika hapa. Pia tunawashukuru wale ZBC kwa kuweza kuhakikisha mambo yamekuwa live kabisa. Lakini kikubwa zaidi tunamshukuru Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa kuhakikisha michuano hii inazidi kuimarika, kwa kuwa yeye ndiye aliyemtuma waziri wa michezo Tabia Maulid Mwita kuhakikisha michezo inanawiri, na huku mambo yanakwenda vizuri kabisa. Wadau wote ambao wanajitokeza katika viwanja vile vya Mau tunawashukuru, lakini vile vile tunawaomba siku ya Alhamis ambapo robo fainali ya kwanza itachezwa, wafike viwanjani na michuano hii itakuwa live kupitia ZBC TV, lakini uhondo uje uwanjani. Mimi naitwa Heri Salum, lakini vile vile narejesha moja kwa moja kwa wanakapu la michezo ili kuweza kuendelea na uchambuzi yakinifu juu ya draw hii.
Asante sana Kheri Salum kwa kuturejeshea tena matangazo haya kuendelea na kapu la michezo. Ilikuwa moja kati ya tukio kubwa kweli kweli, lakini lilihitaji muda mdogo sana, takriban ni dakika 20 limechukua ile tukio kukamilika kwa ile mihemko ya mashabiki. Kila mmoja alikuwa na hamu kufahamu nani na nani ambaye atakutana na nani na nani, lakini hatimaye imekuwa ni simple issue kabisa.
Atapangwa na nani?
Yani unaenda unaonesha shughuli imeisha, anakuja mwingine anaonyesha shughuli imeisha.
Unaonyesha shughuli iliyobakia ni ya kiwanjani tu.
Lakini bwana, mmoja mchezo ambao kwangu mimi umenigusa sana ni kati ya Mboriborini na Mapembe City.
Umekuvutia Mapembe City.
Ndio mchezo ambao nauona ni mchezo ambao mgumu kweli kweli
Mgumu.
kwangu mimi.
Kwake yeye.
Basi sasa mimi nakwambia kwa kitaalam zaidi katika mchezo rahisi ni huo. Yaani katika mchezo ambao hamtaamini
Huo kwako wewe
utamalizika ndani ya kipindi cha kwanza ni mchezo wa Mapembe City na Mbori.
Jalili, huo kwako wewe unaona ni rahisi, mgumu kwako wewe ni upi?
Mgumu ni upi? Mchezo mgumu, sijaona mchezo mgumu katika hii hatua ya robo finali.
Ambao unaona
Umelala sana Jalili.
Kweli, naambia kweli.
Labda
Sijaona mchezo mgumu.
Hujaona, labda.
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 labda
Labda.
Labda.
ina
Labda.
Labda, yeah.
Jalil.
Hutaki hata kuzungumzia basi B5 ambayo amewatoa machicha timu yako.
Au nitaje nikukumbushe tena.
Mkumbushe vizuri.
Yeah, unaweza kusema.
B5FC watacheza dhidi ya Nyamanzi City.
Jalili anawajua vizuri wa B5.
Jamaica Boom watacheza dhidi ya Magari ya Mchanga.
Yeah, huo ndo mchezo mgumu. Ndio nilikuwa nautafuta, lakini
Wajukuu wa
Mboriborini dhidi ya
kila nilipokuwa
Bimtoro,
Mapembe City.
na
magari ya mchanga.
Wanachuoni ZU wao watamaliza karata dhidi ya Mazombe FC.
Yeah, of course ni michezo yote ni mikubwa, ni migumu. Unajua tunaposema robo finali ni robo, lakini huu mchezo unaosema wewe Mapembe na Mbori ndo katika mchezo rahisi wao utakuwa ndo huo.
Subiri kabla ya wewe. Ndio. Sawa. Mimi nasema mchezo wa Mapembe City na Mbori ndio mgumu kwangu. Wewe unasema Jamaica Boom na
Magari ya mchanga,
Jamaica Boom na magari ya mchanga.
Magari ya Mchanga.
yeah.
MB Daktari, kwenye hii robo, mchezo gani ambao unahisi utakuwa mgumu zaidi?
Yote migumu. Yote migumu.
Yote migumu.
Yeah, yote michezo migumu.
Wasila, Jamaica na Magari ya Mchanga.
Jamaica Boom na magari ya mchanga. Na nilisema kwamba nitakuwepo katika mechi hii.
Yeah, kwa hiyo mtu ambaye anahitaji kumuona Wasila live asogee siku hiyo.
Tunajua wewe ni miongoni mwa wajukuu wa Bimtoro.
Sababu kuna watu wanatamani wakuone live.
Lakini nakusikitikia sana kwa kuchagua machicha alivyoona
Kwamba
Hapana, sijachagua, sijachagua.
hapo akaenda akachagua Kiwani. Tulia we pale kwa sababu ndoko nyumbani.
tuyache Wasila, tuyache hayo.
Basi basi.
Aseme lakini
Tuache.
Like,
aseme lakini sikuchagua.
Ndio. Tuyache hayo.
Wale ni my homies tayari.
Ndio.
Kwa hiyo sina jinsi. Mimi siwezi niko Manchester alafu nishabikie Liverpool. Yaani nimezaliwa Manchester alafu ni jambo nadra sana kwa Ulaya.
na hata mimi pia nikizaliwa Liverpool, hata mimi
Mtu ambaye kazaliwa Catalunya.
Ndio.
nizaliwa Liverpool, Misa Saidi kwenye bwawa la maini, nikashabikia Manchester United.
Alafu ni jambo gumu sana.
Najua umekusudia nini. MB, turudi kwako.
Nimeelewa vizuri tu kabisa.
Robo hatimaye tumeshuhudia, na kwa mujibu wa Hamisi Mohamed ambaye leo amekaimu nafasi ya mratibu Jeshi Simai, amezungumza kwamba mchezo wa kwanza wa robo finali mshindi atacheza kati ya mshindi katika mchezo wa pili, na mshindi mchezo wa tatu atacheza na mshindi wa mchezo wa nne.
Sahihi. Sahihi.
Kwa maana hiyo, kwa mujibu wa mwenyekiti alizungumza kwamba itaanza Alhamis, itakuja Ijumaa, Jumamosi tutapumzika, Jumapili itaendelea, Jumatatu tutamaliza.
Kupumzika.
Kwa maana hiyo mshindi wa Ijumaa na Alhamis watachuana nusu finali, na mshindi wa Jumapili na Jumatatu watachuana katika hatua hiyo ya nusu finali. MB Daktari, hayo ni ya kwenu sasa kupanga nani ataanza Alhamis, nani atakuja Ijumaa, nani atacheza Jumapili, nani atamaliza karata Jumatatu.
Watatu.
Nadhani wataondoka kila mtu na ratiba yake pale bila shaka.
Na kwa hiyo pale pale ndio.
Ya, itaenda kuchapwa pale. Nadhani waratibu wenzangu pale, ya, nadhani Ramadhani Mohamed yupo, Hamis Mohamed Mosix naye yupo pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nadhani watachapa hiyo ratiba na watajua kwamba nani anaanza Alhamis, nani anacheza Jumapili, nani anacheza Jumatatu, nani anacheza Ijumaa.
Yeah.
Kwa hiyo ni ratiba ambayo haina, tunasema baada ya kujua nani anacheza na nani imekuwa ni rahisi sana.
Ndio.
Lakini tu turudi kiuhalisia, tuziheshimu tena timu 8. Na timu 8 hizi maana yake zitabakia 4. Na hizi 4 kwa minasaba wakati mashindano yanaanza kuna kauli nadhani kama unakumbuka, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr.
Ndio.
Samia Suluhu Hassan alizungumzia hiyo mashindano mawili, aidha ndondo alizungumzia pia ya Mleamle. Nadhani kuna ile kama itakuwa imepita moja kwa moja, na kwa minasaba ya mwenyekiti nadhani hajagusia, lakini kuna asilimia kadhaa ya kwamba timu 4 ambazo zitapita basi na kwenda Tanzania bara.
Nusu finali zitaingia nusu finali.
Yes, ambazo zitaingia nusu finali, yani katika zile 4 za juu. Kwa hiyo wataenda kule. Lakini ni kauli kubwa zaidi itatolewa na mwenyekiti wa mashindano Sadiki Ali. Lakini kwa haraka sana tuchambue labda timu ambazo zinakutana.
Yeah.
Nyamanzi ni timu ambayo ina teamwork. Tunasema total football siku zote huwa anaisifia na anajaribu kuipa maua. Kiuhalisia ni timu ambayo inatukumbusha miaka ya nyuma.
Ndio.
Jalil atakuwa anakumbuka ile Barcelona kina Xavi, kina Andre Iniesta, kina Carlos Puyol, unaelewa vizuri kina Samuel Eto'o Fils hizo,
Ndio, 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 yeah. Ndio.
Abidal.
si Abidal, Eric.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unajua yani kipindi hicho ukimkuta Xavi, ukimkuta Iniesta pale, ukimkuta Messi, Ronaldinho Gaucho, De Souza yuko juu yake, shughuli baba inakuangukia hapo, kiuhalisia inakuwa ni ngumu zaidi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Nyamanzi unaiona timu ya aina hiyo kiuhalisia, na lazima timu ambayo imekuwa bora tangu katika hatua za makundi mpaka inamaliza hatua 16 bora.
Ndio. Ndio.
Sijui itakuja kufanya nini hatua ya robo finali, kwa sababu tu kuna mchezo ambao huwa unaamuliwa tunasema, na mchezo ukiwa unaamuliwa unakuwa ni mchezo mmoja unabakia.
Ndio, ndio. Ndio.
Kwa maana yake wanasema mchezo mmoja uogope sana. Ndio maana kuna baadhi ya timu zinajaribu wanasema zinatolewa kwa mchezo mmoja. Inawezekana timu ikawa kubwa kali inapambana sana, lakini mchezo mmoja nusu finali, robo finali unakuja kutolewa. Lakini B5 ni timu ambayo kiuhalisia mimi niipongeze sana. Ni wanagenzi kwanza wa mashindano, na kumbuka mchezo wa kwanza nilikumbusha Jalil walipoteza B5. Lakini never die, hawakukata tamaa, wakasema acha tupambane. Mechi ya pili wakashinda, mechi ya tatu wakaja pia nao kushinda, si ndio? Lakini hawakuamini kwamba kwa jinsi ya falsafa ya Machicha, jinsi wanavyocheza. Kumbuka katika mechi ya kwanza Machicha tunaiona tukasema hii timu ni katika timu bora. Ilikuwa inanikumbusha msimu uliomalizika, msimu wa 4, kuna timu ambayo ilikuja ikiwa inacheza kama vile Machicha, si ndio?
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Tukasema Machicha inawezekana afika mbali, lakini imekuja kutolewa na B5 tu, si ndio?
Ndio.
Kwa hiyo B5 nao wameonyesha kitu katika swala zima la mpira. Kwa hiyo zinakutana timu ambazo zina falsafa tofauti zaidi. Wana total football, lakini kuna timu ambazo zinakimbia, na Jalil umezishuhudia, Saka kama tumeshuhudia, Wasili umezishuhudia.
Ndio. Ndio.
Ni mchezo mmoja mgumu sana sana sana. Ukiniambia karata yangu niweke wapi, nitakwambia nakaa katikati. Nasubiri nani ambaye atashinda.
Sasa wakati huo unakaa katikati, kesho sijui, lakini Nyamanzi anakwenda nusu finali.
Sawa, hayo ni maoni yako na siwezi kuyakataa.
Chukua maneno yangu hayo.
Nyamanzi?
Kesho sijui, lakini Nyamanzi anakwenda nusu
Anaenda nusu finali.
Hata hujui kama kesho Jumanne.
finali.
Lakini kesho Jumanne brother. Kesho Jumanne.
Kesho hujui kama Jumanne au leo hujui kama leo Jumatatu.
Anajua kama kesho Jumanne.
Na vote na sijui kitachotokea kesho.
Yaani ajui kitakachotokea kesho, anajua.
Mdogo wangu bado huja
Kocha Mukwena, nilikuona ulikimbia kwenye wakati wa kutoa zawadi ahadi kwa Zanzibar Queens kule CECAFA.
Nilikimbia.
Na maanisha kwamba ulifika mbali zaidi, hatua ambayo ulikuwa una uhakika kwamba ima faima hatuwezi kutoboa kule, na ndio maana umeanza kule.
Yeah.
Na leo unasema kwamba tukamate kwamba Nyamanzi
Mkamate maneno yangu.
Labda
anatoboa hapa.
Kesho siifahamu, lakini Nyamanzi nawaona nusu finali.
Na asipoingia. Na asipoingia.
Niulizwe mimi.
Isaka na Jalili pamoja na Wasila, naweza kumkubalia Jalili kwa sababu moja.
Ndio. Aha.
Tunasema tuna timu zina uwiano. Kuna ule uwiano manake ile mezani tunasema.
Ndio. Ndio. Ndio.
Unaweza ukiangalia mezani ipi nzito ipi nyepesi. Kiuhalisia manake kwa jinsi ambayo performance ya B5 imekuwa tofauti na performance ya Nyamanzi.
Ndio.
Manake Nyamanzi lazima utawafanya wawe juu, B5 wawe chini, si ndio?
Ndio.
Lakini hatushangai kwa sasa hivi pale ambapo tunapoona labda pengine timu ya taifa ya Czech Republic inaenda kufunga timu ya taifa ya Ufaransa.
Ndio. Ndio.
Lakini wakati tunaingia kwenye mchezo, maana yake utasema kwamba Czech Republic inaongeza underdog, alafu unaikamata kwamba Ufaransa timu ambayo iko better, si ndio? Nimemuelewa Jalil na alisema kujaribu kuangalia kweli inawezekana akawa Nyamanzi anaweza qualify dhidi ya B5, lakini B5 nao pia wanajaribu kujipanga kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sawa bin sawia.
Ni kweli. Unajua, naomba naongee kitu kimoja juu ya huu mchezo. Najua huu ni mpira na mpira wa miguu umekuwa unpredictable mara nyingi sana.
Ndio.
Ni kauli ya watu ambao wanapenda kuisema, lakini mimi siamini kwa asilimia kubwa sana ya kwamba mpira wa miguu hautabiriki. Unaangalia kuna nyakati. Hawa Nyamanzi, kwa nini nimesema nawaona nusu finali? Kuna sababu.
Ndio.
Angalia jinsi zao mechi zao walivyozicheza katika hatua ile ya group stage. Nyamanzi ni timu ambayo miongoni mwa timu ambazo hazijapoteza mchezo katika ile hatua ya makundi.
Ndio. Ndio.
Na katika hatua ya makundi kama sikosei wameruhusu magoli mawili tu.
Na ni dhidi ya Mboriborini.
Ya, ni zidi ya Mboriborini. Unaangalia
Waliruhusu nadhani magoli matatu, walishinda 5-1 baada ya kuja kutoka 2-2 na Boriborini.
Okay. Okay.
okay. Kama
Lakini pia nadhani magoli 4 pia walitoka 4-1 na Anfield Road.
Na Field Road.
Yeah.
Kwa hiyo ukiangalia huu mlolongo wote katika michezo wanaocheza, watu ambao walifanikiwa kufika kiwanjani na wakafanikiwa kuwashuhudia Nyamanzi, nafikiri watakuwa pamoja na mimi.
Ndio.
Kwa nini? Katika michezo yote hii, si unaona Nyamanzi wanafanya vizuri, watu wanaisifu, hakuna hata mchezo mmoja walifanikiwa kuingia uwanjani kama ni giant, yani kwenye mashindano na kwenye mchezo husika.
Yaani kwa hakujifanya kwamba sie tayari tuko bigi.
Hakuna mchezo huo.
Yeah. Ndio.
Wanaingia uwanjani wanasafa kama wanavyosafa watu wengine, wanatengeneza nafasi, hawachoki. Kikubwa ambacho nawapenda mimi, kufunga hawachoki. Ukiwa una ukuta mwepesi wakikufunga, yani kufanikiwa kuingia katika mfumo wao,
Kama kibakubaku.
imeenda. Imeenda. Kufanikiwa kuingia katika mfumo wao, hiyo inakuwa imeenda.
Nyamanzi City unajaribu kuitengeneza hoja yako vya kutosha kuona kwamba Nyamanzi.
Yeah, Nyamanzi. Hapana, sio kama najaribu kuitengeneza hoja yangu, naongea
Ndio. Ndio.
Kwenye naongelea kwenye statistics sana kwamba wako bora.
Ndio.
Angalia jinsi wanavyo organization yao wanavyoweka kipindi wanajilinda.
Ndio. Ndio.
Angalia jinsi gani wanavyotengeneza ile build up yao, wanavyoianza kuwatengeneza mashambulizi kutoka nyuma, katikati na hata katika eneo la ushambuliaji.
Sawa. MB, tumalizie ili tuangalie taarifa nyingine kwa uchache, ingawa kesho tutarudi tena kulizungumzia hili kuhusiana na michuano hii ya Yamle Yamle. Hapa ni nyumbani, kwa hiyo vyovyote vile hatuwezi kukimbia kutoizungumzia Yamle Yamle Cup.
Yeah.
Labda kwa tathmini ya michezo ambayo imebakia hapo.
Na tathmini nadhani tusubiri kwanza Alhamis tuone tukiamka hai na uzima wenye afya njema. Mchezo wa kwanza anza ratiba, inawezekana akaituma Hamisi kabla sijaondoka hapa, nikapata kujua nani anaanza. Nadhani pengine Hamisi anaangalia muda huu atatumia mapema kabla sijaondoka hapa nipate kujua kwamba nani anaanza Alhamis na anacheza Ijumaa, tuna break Jumamosi, Jumapili na anacheza maliza Jumatatu. Na michezo yote tuseme kweli itakuwa ina ladha. Sasa tunasubiria kiingilio kitakuwa bei gani pale, lakini na imani hii ndo raha Isaka Manti pamoja na Jalil pamoja na Wasila, mpira kupeleka mtaani, yani una burudani yake.
Ndio.
Yani mpira kupeleka mtaani. Sasa hivi maana yake ukitaja tu Nyamanzi utanyamazi namba 7 una la kuambia.
Ni Nyamanzi tu
Ni Nyamanzi. Ukitaja Mapembe maana yake watu wa Melini na vitongoji una la kuambia.
huna vya kuambia.
Ukitaja Mboriborini, ukitaja Jamaika Boom, ukitaja timu zote zimeingia hatua ya quarter final, huna la kuambia. Kwa hiyo kubwa zaidi wananchi tu wito tutoe.
Hujawataja hata ZDU wanafunzi wanasema leo.
Zanzibar University.
Wasome.
Yani wakati leo tunazungumza.
Hajatajwa kwa sababu hamna kitu.
No, katika timu ambayo nzuri.
Hamna kitu.
Mimi kama naona kama wakipangwa Alhamis au Ijumaa ZU, basi hata mkuu wa chuo ambie leo saa 2 mnatoka, lakini nyote tu
Basi
Chuo kimefungwa, Vyuo
wakute uwanjani. Kimefungwa sasa hivi.
basi
vimefungwa.
Kwa hiyo sasa hivi watoe hamasa
Labda watu majumbani.
Watoto majumbani, usafiri bure.
kwamba bwana fika hapo. Hata kusema kuna vimaksi japo maksi 5 hivi.
Unajua sasa hivi wanasubiri matokeo yamefanya hii.
Ndo unaambiwa maksi 5 yako.
Nafikiri inaweza ikasaidia. Max 5 yako katika hii coursework ipo.
Ni wakati mzuri huu. Uhudhurie.
Uhudhurie uwanjani.
Bas, umemaliza.
Nikupe siri za Zanzibar University, nikupe siri yao. Niliweka katika timu ambazo zina nidhamu ya hali ya juu, na nidhamu iliyotuangalia tu kwa wachezaji kufika mapema, lakini pia technical bench.
ZU. Ndio.
Unajua kuna baadhi ya timu zinakuja maana yake hujui kocha ambaye anasimamia, maana huwa anasema sio makocha asilimia kubwa wale.
Ndio.
Wale ni wasimamizi tu.
Wasimamizi
Kocha maana yake ana klasi yake ya ukocha.
kama Mukweni ya.
Wale ni wasimamizi tu.
Ndio.
Sawa. Kwa hiyo ukiangalia technical bench yao, ZU ina heshima.
Yeah.
Sasa hata mashabiki wao wanavyokuja. Jalil, naomba siku moja uje kuangalia Zanzibar University uone. Kwanza wengi wana miwani kama yako bro.
Sema unajua Zanzibar University niliwashuhudia katika mashindano yale ya nini.
Asilimia kubwa ya vyuo.
Yeah, vyo.
Naamini hii ligi ingekuwa inachezwa kipindi kile chuo hakijafungwa.
Zahiri. Wangejaza uwanja
Wangejaza uwanja. Maua, wana maua bwana.
sana.
Maua.
Lazima tuzingatie neno maua.
Ukifika pale uwanjani, zingatia ile neno maua.
Neno maua.
Maua yanakuwa mengi sana kiwanjani.
Sasa ukiachana tu na hayo, Zanzibar University kumbuka kuna wachezaji wengi sana wanacheza ligi kuu ya Zanzibar ambao wanawasomesha wao kule free.
Okay. Yeah.
Nadhani huko mtu anaitwa Hassan Kevin De Bruyne alianzia Muni A Black Lion kule.
Yule acheze ligi kuu lakini sasa hivi.
Anacheza ligi kuu sasa hivi.
Ndio, sahihi.
Wapo kina Bausi, Babata,
Lakini nadhani Bausi Salula pia nadhani aliwahi kuchezea pale, Salula naye pia kapita. Kwa hiyo yes.
mtu kama Rama Manyama.
Kwa hiyo Manyama.
Rama Manyama, mmoja wa
Naam.
Kwa hiyo yeah.
watu wakubwa sana kwenye nchi.
Kwa hiyo wengi ukijaribu kuangalia kwamba wanawasomesha wachezaji ambao wanawatumia, na ndio maana nadhani wamekuwa, nilikuwa nafuatilia, wamekuwa ni washindi
Wapo pale waliokupitia ZU.
Ndio.
wa vyuo vikuu nadhani East Africa kama sikosei, back to back nadhani wamekuwa hivyo.
Ndio.
Kwa hiyo si timu ambayo ya kubeza, na wamemfunga Bandari, unajua Mwanda wamemtoa jana goli 1-0.
Ndio. 1-0.
Bandari si masara, ndo alomtoa kabisa Taveta City, bingwa mtetezi, ndo alimfunga game yake ya pili dakika 90 brother.
Bwana MB daktari, mimi nafikiria kesho nayo ni siku tukualike tena kwa ajili ya kuanza mwanzo hadi tupate hata dakika 45 kurudi tena kiundani zaidi kuzungumza hivi, kutokana na muda ulivyo sasa hivi hapa. Director Saleh Abdallah anasema wakati wote atapita kule kwenye dirisha, kwa sababu anasema kupita kwenye mlango atachelewa, atapita kwenye dirisha. Kwa hiyo mimi nahisi kwa sasa hivi twende mapumziko mafupi, tukirudi tutakuja na taarifa kuhusiana na Simba Day. Kama hatujawazungumzia Simba Day, ulinzi sina. Kwa hiyo subiri twende, alafu tutakuja kuzungumzia Simba Day. Mtazamaji wa ZBC, kwa sasa tuende mapumziko mafupi, tutarudi tena kuendelea na kapu la michezo. Tukirudi ni wakati wa Simba Day.
Tumerudi tena kwenye kapu la michezo na kama nilivyokujuza, tukirudi tutakuja na habari ya Simba Day jana. Wenye nchi ni wenye nchi, wekundu wa Msimbazi Simba mnyama, unyama mwingi ulifanyika kwenye uwanja Benjamin Mkapa.
Ni wenye nchi.
Tukashuhudia wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Power Dynamo kutoka Zambia, na hatimaye magoli mawili ya Fabrice Muamba, ya Fabrice Ngoma pamoja na Onana
Somba somba.
yametosha kabisa.
Bwana, wakati naingia hapa Wasila alinifuata akaniambia sasa hivi sitaki tena jina la jezi nambari 9, niite MT. Kamwambia MT?
Yaani
MT ndo nini? Kaniambia midfield teacher.
Huyu Wasila, maneno ya kweli Wasila, mimi napenda wewe mwenyewe na wewe sio ya kweli.
hayo sio maneno ya kweli. Sio ya kweli.
Sasa hivi unanipinga.
Alafu Wasila nimeshagundua kuna wakati atalisema jambo off record,
Alafu baadaye
Alafu nakuwa
alafu tukija kumwambia
anakukataa.
nasahau.
Anakukataa.
bwana, usajili ndio ambayo ilikuwa habari kubwa kwa jana. Kila mmoja alikuwa na hamu kumuona Onana yupoje, Luis Jose Miquissone karudi vipi, lakini pia kuona sasa mwalimu Robertinho baada ya jopo kubwa la usajili, nini ambacho atafanya, atakuja na mifumo gani? Jalili, jana umeshuhudia mwanzo mwisho, ulikuwa sako kwa bako kushuhudia wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Power Dynamo. Tujuze labda umeiona Simba ya aina gani? Umeona usajili upi ambao tutegemee makubwa kwa msimu wa 23 24?
Sitaki ni hapa watu baadaye wakanishika shati baadaye.
Tutakuwekea na ulinzi.
Ulituahidi. Kitu ambacho naweza kusema ni kuwa siwezi nikasema usajili ni mzuri uliofanywa wachezaji wote au usajili ni mbaya.
Ndio.
Na nitasema kwa sababu gani? Unajua
Ndio.
usajili kama tunavyojua ni mara nyingi ni bahati nasibu.
Tunasema kamari.
Na ule ni mchezo mmoja.
Yeah. Ndio.
Hatuwezi kwenye mpira wa miguu hatuwezi kujudge kwa mechi moja tu.
Ndio. Ndio.
Tunahitaji michezo mingi. Kuna wachezaji katika mchezo wa jana walicheza vizuri.
Ndio.
Kikubwa hapa, miongoni mwa interview ambazo nilizisikiliza za mwalimu Robertinho Samba Loketo, aligusia juu ya kuwa katika timu yake au katika kikosi chake kuna wachezaji katika kila kikosi kilichoanza kipindi cha kwanza wachezaji wapya walikuwa wawili, Che Melon ukuta wa Jericho pamoja na Onana.
Ndio. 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 Ana.
Sasa unaangalia kwa nini ameanzisha wachezaji wawili. Katika kitu alichokisema kwamba wakati wanafanya wachezaji wanajiunga na kambi, kuna wachezaji walijiunga kipindi cha kwanza mapema kabisa walijiunga na timu, alafu kuna wachezaji walichelewa.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Hapa tunakuja kupata taswira ya wazi kuwa kuna ulazima timu zetu zijitahidi wakati wakisajili wachezaji wengi waanze mazoezi pamoja katika ile pre-season, kwa sababu ndio kitu ambacho kitamrahisishia mwalimu kuja katika mipango yake vizuri.
Ndio. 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 Ndio.
Tunaangalia Simba wana mchezo kesho kutwa, siku ya Alhamis kama sikosei,
Ni siku ya Alhamisi dhidi ya Singida
Wanacheza na Singida.
dhidi ya Singida, ule wa nini wa
Fountain Gate. Wa ngao ya hisani
Wa ngao ya hisani.
ngao. Kwa hiyo unatathmini jana kawaona mwalimu kakaa na wachezaji kwa muda gani, jana kawaona kuna siku ngapi zimepita
ama ngao ya jamii. Yeah. Aha. Ndio, ndio. Na hili lilikuwa ni goli la usajili Onana. Huyu ni MVP kutoka ligi aliyotoka huko Rwanda akiwa na Rayon Sports.
ya Rwanda. Yeah.
Kwa hiyo aliutanguliza wekundu wa Msimbazi Simba katika ushindi wa magoli mawili, moja magoli safi sana. Ananikumbusha Eden Hazard. Alikuwa akikata kama vile anakuja alafu anakata anashoot.
Sasa wakati goli linafungwa kuna mtu pale aligaragazwa.
Ndio. Alisulubiwa. Ndio.
Yeah, kwa hiyo ni miongoni mwa
Hii nyomi umeiona lakini Jalili. Simba waliitika kweli.
unajua sasa hivi kwenye jambo la kujaza uwanja kwenye Simba Day kwa Simba sio story.
Ndio. Ndio.
Yeah, labda vitu vingine sasa viongelewe.
Ndio, ndio.
Lakini kwenye in terms ya kujaza uwanja
Hii hapa, hii. Umeiona alivyomsulubu huyu hapa.
jamaa alisulubiwa. Nahodha yule miongoni mwa watu ambao walikuwa na performance kubwa sana katika mchezo wa jana,
Alipata shida sana. Lakini kumekuwa na story nyingi kupitia mitandao wakizungumza kwamba
Moses Phiri,
Moses Phiri kutopewa nafasi. Hili lipoje Jalili? Moses Phiri yule ambaye kuna wakati tulimshuhudia Jenerali akipambana na Mayele, Fiston Mayele kwenye orodha ile ya ufungaji.
General Mayele.
Lakini kwa sasa hivi tumeona kwamba kwenye Samba Luketo la bwana Robertinho hatumshuhudii.
Amna, unajua watu wanaongea sana.
Ndio.
Of course haya ni mambo personal ya mwalimu.
Ndio. Yeah.
Mwalimu ndio anamuona mchezaji katika kiwanja cha mazoezi.
Ndio.
Huenda sisi tukasema yuko bora, lakini kwenye kiwanja cha mazoezi haoneshi performance nzuri.
Ndio. Ndio. Ndio.
Au huenda akawa na performance nzuri, lakini mwalimu akawa hamhitaji katika mipango yake. Kwa hiyo mambo haya na mengine mengi ndio vitu ambavyo huwa vinapatikana katika timu.
Ndio.
Mchezaji huyu Phiri alipata majeraha, Moses Phiri, yalimweka nje muda mrefu hata kurudi.
Ndio. Nakumbuka ulikuwa mchezo dhidi ya Kagera. Ndio.
Yakamweka nje muda mrefu hata kurudi bado hakuwa katika performance ambayo ipo nzuri.
Ndio.
Lakini kikubwa ambacho mimi nakiamini, ameanza na timu katika, yani pre-season inaanza na yeye alikuwepo.
Na alikuwepo ya
Kwa hiyo hapa sasa tunasubiri kuona jinsi gani mwalimu anapanga kikosi chake. Wakati huo huo tusisahau kwamba miongoni mwa walimu ambao watapata tabu msimu huu unaofuata na mwalimu wa Simba Robertinho, kwa sababu timu yake ina wachezaji ambao wana ubora wa hali ya juu katika kila sehemu.
Robertinho kwenye upangaji wa kikosi. Okay.
Tukiachana ile sehemu ya backline, kwangu mimi katika klabu ya Simba sehemu ambayo haina ugumu zaidi ni ile backline.
Ndio. Ni backline ya. Ni kama kwamba tayari imejipanga Chimalon, Inonga, Kapombe, Mohamed Hussein, Zimbwe.
Yeah, Hussein.
Yeah.
Lakini kuanzia baada ya pale nafasi zote zile kuanzia namba 6 kwenda juu, nafasi zote zina hatihati, na kila mtu ambaye anacheza nafasi hiyo ana ubora wa hali ya juu.
Ndio. Sawa. Jalili, ndio. Umemwonaje Luis Jose Miquissone kwenye mchezo wa jana?
Kwa dakika chache alizocheza, sitaki kutafsiri, kila mtu anajua uwezo wa Miquissone.
Miquissone, yeah.
Kwa hiyo tunajua misukosuko aliyopitia Al Ahly, kutolewa kwa mkopo, kuna muda alikaa, lakini kweli kuna kama kuna uzito kidogo ameongezeka, amekuwa chibonge, lakini naamini fitness coach wa Simba atalifanyia kazi.
Ndio. Yeah. Yeah. Chibonge.
Mimi bado naamini Luis Jose Miquissone ni mchezaji bora na ataleta makubwa sana katika kikosi cha Simba.
Sawa. Nikikupa nafasi kupanga timu 4 kwa msimu huu za juu zitakazomaliza,
Timu 4 siwezi kupanga.
kutokana na ugumu ama kutokana na ugumu
Hiyo sijui kesho hiyo.
kutokana na ugumu au huna ulinzi.
Siwezi sina ulinzi cha kwanza, alafu cha pili kutokana na ubora wa kila timu.
Haya, sawa, lakini ndio. Ndio. Okay.
Angalia Yanga jinsi sawa wameondokewa na watu muhimu kina Faisal Mayele na Bangala, lakini kuna watu wapo katika kikosi.
Ndio. Ndio na ndio.
Waangalie usajili ambao wamefanywa na Azam FC.
Yeah.
Kina Faisal, kina Bangala na watu wengine katika kikosi cha Alisson, striker jumba hilo.
Ndio. Ndio.
Angalia Singida usajili waliofanya.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi siwezi nikapanga moja kwa moja.
Tusubiri kuja kuona. Mimi ninachotaka kusema kwamba kwenye hizi timu 4 lazima mmoja anakuwa bingwa. Yanga, Simba, Azam ama Singida Fountain Gate.
Hapa. Mimi nasema kwenye timu mbili.
Kwenye timu mbili ni nani?
Alafu ni ikifika nusu ya msimu nitawaambia hizo timu mbili.
Kwa sasa hivi huweke wazi.
Sisemi.
Bwana, moja ya story kubwa sasa hivi majira ya saa 9 ni kwamba TFF wametoa ile ratiba ya michezo kwa msimu wa 23 24, lakini kutokana na muda kesho tutakuja kulizungumzia hilo, kuangalia Dar es Salaam Young Africans, Simba pamoja na Azam, Singida Fountain Gate na vingine vingi vilabu ambavyo vipo kwenye NBC Premier League vitaanza na nani.
Yeah.
Huyu ni Inonga Baka ambaye ametoka kuoneshwa hapo. Tuondoke kwenye taarifa hiyo. Moja kwa moja tuelekee katika anga za kimataifa kwa dakika chache zilizosalia. Ni kwamba Arsenal the Gunners mabingwa wa ngao ya jamii mbele ya Manchester City, sare ya goli 1-1 katika dakika 90, akianza Palmer katika dakika 77 kabla ya zile dakika za kufidia. Mlinda lango nambari 1 ananiambia dakika za kufidia.
Dakika za lala salama.
Leandro Trossard akalevo scoreboard 1-1.
Dakika za lala salama.
Tumeenda kwenye mikwaju ya penalty, Arsenal the winner.
Unajua mara nyingi Ulaya tofauti na hapa. Ulaya mchezo huu wa ngao ya jamii kuna kama ka sequence fulani kinatokea, watu hawachukulii serious sana.
Ndio.
Na hilo litathibitisha. Angalia City jana, wanaanza KDB anaanza nje.
Ndio. Ndio.
Engine ya Manchester City ni KDB.
Na hata alipoingia tumeona mabadiliko.
Ya mabadiliko yake.
Ndio.
Angalia golini, anaanza Ortega, Ederson anakaa nje.
Ndio. Yote anaingia nje.
Lakini the Gunners jana walikuja serious. Wao City walichukulia maskhara,
Ule msiki.
Walichukulia hizi hizi tu.
lakini the Gunners jana walikuja serious kwamba hichi kikombe au ngao sio kombe. Kwanza naomba niweke sawa. Ngao sio kombe. Ngao ni ngao.
Ngao ni ngao.
Kuna baadhi ya timu hapa Tanzania wanahesabu ngao kama kombe.
Ndio.
Ngao ni kama kombe.
Ndio.
Wanaita terrible. Sasa unahitaji terrible ngao.
Ndio.
Ngao si hesabu kwenye terrible, ngao sio kombe. Kwa hiyo jana nane the Gunners walikuja serious, lakini bado tunaona kwamba kuna baadhi ya sehemu hazijawa sawa. Nitaanza katika kikosi cha Arsenal. Kikosi cha Arsenal sehemu ya katikati bado hakujawa na uwiano mzuri kati ya Thomas Partey pamoja na Declan Rice.
Okay.
Ni kama kuna bado hawajaelewana. Wamekaa pre-season kwa muda kidogo, lakini bado uelewano haujawa.
Bado.
Lakini uelewano ukiwa mkubwa kuna kitu kitaongezeka.
Ndio.
Lakini mtu mwingine ambaye bado sehemu hiyo imepwaya ni sehemu ya Kai Havertz. Alicheza kama false number 9 katika mchezo wa jana, lakini hakufanikiwa kudeliver kile ambacho Mwalimu Mikel Arteta alikuwa anakihitaji kwa asilimia kubwa sana.
Ndio. Ndio.
Bado tunaona pengo la Gabriel Jesus. Lakini kwa upande wa City, kama tulivyotangulia kusema kwamba alichukulia masahara wakati mwenzake wakati the Gunners na Mikel Arteta walikuja vitani.
Ndio. Nilitamani sana uzungumzie uwepo wa Mateo Kovacic kwenye klabu ya Manchester City kwa jana. Vipi, umemwonaje usajili huu?
Hakuna mtu ambaye hajui ubora wa Mateo Kovacic, ndio maana hata mwalimu Pep akafanikiwa kuja kumsajili. Angalia umri ambao yuko nao na Pep amemsajili.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu ameongeza katika kikosi cha Manchester City.
Ndio.
Kila mtu anajua uwezo wa nani na Kovacic kucheza kama box to box midfield, lakini hata katika roli mpya ambayo alipangiwa katika mchezo wa jana acheze kama deep playing playmaker.
Kovacic. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo kuna kitu ataongeza Mateo Kovacic katika kikosi cha Manchester City, lakini bado roho ya Manchester City ni Kevin De Bruyne.
Ametajwa kama ni mrithi wa Gundogan. Unahisi jana kitu gani ambacho amekosa Manchester City ambacho alikuwa anakiofa Gundogan?
Gundogan alikuwa anaofa sana kufunga.
Okay. Na ni kitu ambacho ni changamoto kwa Mateo.
Akipata nafasi ana score, na ndio kitu ambacho kama sio rahisi yani kufunga. Anaweza akatengeneza akaofa vitu vingi, lakini kufunga sio. Lakini natumai chini ya mwalimu Pep kuna hicho kitu akasema. Pep ni aina ya mwalimu ambaye anaweza akakuchukua upo katika hali moja. Yani kama huyu kiungo jezi namba 9 alipojibadilisha jina kutoka kwa namba 9 hadi kuja midfield teacher, akakubadilisha kutoka kuwa wa kawaida na kuwa hatari.
Atakubadilisha yeye anapotaka.
Pep Guardiola ana sifa hiyo.
Ana sifa hiyo. Yeah. Kwa hiyo ndio kitu nakiona kwa Mateo Kovacic.
Sawa.
Tunasema sasa hawezi kufunga, lakini ataongezewa hiyo role ya kuweza kufunga.
Kwa sekunde chache nilizosalia, unaiona Arsenal kupambania ubingwa katika msimu huu?
Arsenal nawaona kupambania ubingwa, lakini sioni kuchukua ubingwa.
Sawa. Natumai kwamba mtazamaji amefahamu hapo kwamba Arsenal atapambania ubingwa, lakini si kuchukua ubingwa. Labda ile nadharia kwamba ukichukua ngao ya jamii mambo yanakuwa magumu kutoa EPL. Tusubiri na kuona msimu unatarajiwa kuanza weekend ijayo, ambapo tutakuwa na mengi yatakayojiri katika harakati hizo. Bingwa mtetezi ni Manchester City. Mimi ni winga machachari na hatari Ishaka Manti, nilikuwa sambamba na Abdul Jalil Mohamed pamoja na Wasila Nasor katika kapu la michezo. Kesho nayo ni siku, lakini nikukumbushe, kesho tutarudia tena hapa kuzungumza kuhusiana na michuano ya Yamle Yamle Cup baada ya kukamilika kwa draw ya robo finali. Kwa sasa nikwambie jioni njema, endelea kufuatilia ZBC. Bye bye.